Habari habari, ndugu watazamaji wa Mulap, channel yetu ya Mulap Farm ya YouTube, karibuni tena. Ni director yenu Dennis, na leo nataka niweke maelezo sawa kuhusiana na huduma zetu tunazozitoa na product zetu ambazo tunazo na jinsi gani ya kuzipata kwa muhitaji yoyote ndani ya nchi yetu Tanzania, specific kwa ndani ya nchi yetu Tanzania. Kwa wale ambao wapo nje ya Tanzania, sasa hivi hatutafanya priority hiyo sana kwa ajili bado tunaweka miundombinu na namna ya kusafirisha, logistic and transportation, namna ya kusafirisha vizuri nje ya nchi ya Tanzania. Lakini so far pia tumeweza kusafirisha Zimbabwe, tumeweza kusafirisha Zambia, Kenya. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kuimprove. Lakini kwa hii video nataka nielezee sana sana kwa Watanzania wenzangu, wafugaji wenzangu ambao wako Tanzania, wakulima wenzangu ambao wako Tanzania ambao wanatazamia kufanya mradi huu wa ufugaji, aidha ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kuku, ng'ombe, kulima, kilimo cha mazao ya nafaka, mazao ya biashara, ya kula. Yes, so kwa wale ambao pia wameshaanza na wangependa kupata bidhaa zetu. Okay, sisi Mulap Farm tunapatikana mkoa wa Pwani, Kibaha. Ndipo sehemu yetu ya kazi au sehemu yetu ambayo tunapatikana ni Kibaha. Ndipo bidhaa zetu zipo za wanyama na bidhaa nyingine za mimea. So kwa upande wa majani, sisi tunazalisha majani ya Super Napier, Bangchong 1 na Juncao hybrid Super Napier. So kwa upande wa majani tunachokifanya huwa mteja yeyote ambaye yuko ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya Tanzania huwa wanatupigia simu ama wanatutafuta kwenye namba hii ambayo tumeiweka hapa. Hiyo namba ni ya Tigo, mtandao wa Tigo wa Tanzania. Pia hiyo namba ipo kwenye mtandao wa social media ambao ni WhatsApp. Ukienda hii namba ukaisave ukaingia kwenye WhatsApp, ni namba ambayo utaweza kututumia message na ukatupata na sisi tukakupata, tukaweza kuwasiliana kwa ukaribu. Kwa wale ambao wanapendelea picha, kwa wale ambao wanapendelea video, kuona bidhaa kabla ya kununua, kujiridhisha bidhaa ambao wanaitaka ndio hiyo, kuchagua, tunatumia WhatsApp. WhatsApp inakuwa ni rahisi kufanya biashara. Pia baada ya mteja wa majani kutaka mbegu ya majani, huwa tuna utaratibu wa kusafirisha kwa mabasi kwa ndani ya nchi yetu au nje ya nchi yetu. Tumeshafanya hivyo na tumeshafanikiwa. Kwa hiyo ni procedure au ni utaratibu ambao tumeweza kufanya na umeweza kufanikiwa kusafirisha kwa njia ya basi sehemu yoyote ambao upo Tanzania. Kwa mteja wetu ananunua mbegu kwetu na tunampa option mbili. Mteja anaweza akachagua basi ambalo yeye analiamini au anafahamu linafika sehemu ambayo husika anataka majani yafike, ama sisi tumchagulie basi afu mteja awe na contact, awe na taarifa za simu za plate number ya gari ambayo inasafirisha mzigo. Nazungumzia mabasi, tunadili na mabasi. Mabasi kidogo ndio tupo yako reliable in terms ya kusafirisha mizigo ambayo sio mikubwa sana, lakini mabasi tumeona nimefanikiwa. Kwa hiyo hiyo ndo namna tunayofanya kusafirisha mbegu zetu za Super Napier Bangchong 1 au Juncao Super Napier Hybrid. Okay? Kwa kama utahitaji na tunafanya utaratibu huo. Kwa hiyo namba ya WhatsApp ndo kila kitu. Ukitaka kuona chochote, picha ya mzigo, video ya mzigo unaipata kupitia WhatsApp. Kwa hiyo tunapendelea sana watu watutumie ujumbe au watutumie Mahitaji yao kupitia WhatsApp. Inakuwa ni rahisi sana kwetu sisi. Yes. And then utaratibu mwingine kwa upande wa wanyama, na wanyama niwe specific kwanza, nazungumzia nguruwe. Kwa sasa hivi ndio tuzungumzie nguruwe. Kwa upande wa mbuzi bado mbuzi hawajawa wengi sana wa kuweza kuwauzia wateja wengi walio wengi, maana watu wengi wanataka mbuzi wa Boer goats. So kwa mbuzi bado hatujafikia ukubwa huo au level hiyo ya kuweza kusupply kutokana na demand ambayo ipo. Demand ni kubwa, wahitaji ni wengi, lakini bado hatujawa na wanyama wengi wa kuweza kufikia kiwango cha kusambaza kwa wafugaji wote Tanzania. So sasa hivi tunafanya usafirishaji mkubwa ni wa nguruwe, kwa wale ambao wanafuga nguruwe, ambao wanatazamia kufuga nguruwe au wanataka kuimprove, wanataka kuboresha shamba lao kwenye swala la nguruwe. Tunafanya usafirishaji, na jinsi tunaofanya usafirishaji, kwanza tunatumia social media. Social media kutangaza bidhaa ambazo tunazo na tunaziuza na tunazisafirisha kwa kipindi hicho kwenda mkoa wowote, ili wateja ambao wapo katika mikoa ambayo ipo katika hiyo njia tunapopeleka mazao ya nguruwe, wanakuwa ni rahisi na wao kuungana pamoja na hao wateja ambao wamechukua, ili kushare au kuweza kupata cost iwe ndogo ya kusafirisha, gharama ya kusafirisha iwe ndogo. Kwa wanachangia gharama wote ambao watakuwa katika hiyo njia moja tunaposafirisha wanyama wetu wa nguruwe. Huo ndo utaratibu mzuri na ambao tunaona watu wengi wanaweza kufaidika nao kupata mbegu hizi Tanzania, katika nchi yetu. So kama haupo katika social media, kwenye simu yako unaweza uka download app ambayo inaitwa Instagram. Unaweza uka download pia app ambayo inaitwa WhatsApp. So inabidi uwe na smartphone. Ukiwa na smartphone ukidownload hizo application Instagram na WhatsApp. And then kwa Instagram sisi tunajulikana kama Mulap Farm. Ukiandika tu Mulap Farm utatuona. Utatuona, unatufollow. Baada ya kutufollow utakuwa unapata taarifa zetu ambazo tunatangaza au tunazoziposti kwa wateja wetu mara kwa mara. Alafu WhatsApp tunatuma katika status. So katika app ya WhatsApp kuna WhatsApp ina sehemu ambayo ina status. Status inamaanisha unatuma video ndogo ndogo au picha kuonesha wateja, kuonesha watu mbalimbali. Kwa hiyo huwa tunatumia mfumo huo kutangaza bidhaa zetu za nguruwe. Kwa hiyo inasaidia watu wengi wanakuwa wanajua kitu gani kinachoendelea na kutoa oda zao ili waweze kuna wenyewe kupata wanyama kwa huo muda ambao tumetangaza. Sababu kumbuka, wanyama huwa wanazaliwa kwa misimu au wanazaliwa kwa muda na kwa muda. Sasa inachukua muda pia na mnyama na yeye kukua kufikia umri wa miezi 3, ambapo ndo tunapoanza kuwauza wanyama. Tunaanza kuwauza kuanzia miezi 3, wengine wakitaka sana wanataka hata miezi 2 tunawapatia. So kwa sisi inatusaidia sana kuwa tunafanya planning, tunapanga namna gani ya kuwapa huduma nzuri na kile ambacho mteja anachokihitaji anaweza akakipata ndani ya muda. Unaona? Kwa sisi tunashauri kwa mfumo huu ambao tunauzungumzia ndio utakuwa mrahisi sana kwa watu wengi sana kuweza kupata wanyama na kuwa na uhakika wa wanyama ambao unaowataka, na pia uweze kupunguza gharama za usafirishaji, sababu wanyama wetu ukiangalia usafirishaji kidogo ndio wengi inakuwa ni changamoto, kwa sababu wako mikoa ya mbali. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini kama wanyama wako, watu wengi wanaweza kununua. Tumeweka gharama ambazo au tumeweka bei ambayo iko mbaya sana kwa kumfanya mfugaji Siwezi kununua. So karibuni sana jamani, na kama kuna swali ni mtucheki kwenye WhatsApp au kwenye comment section, unaweza kutoa comment yako uweze kutuambia unachokihitaji na sisi tunaweza kukujibu na kukupa maelekezo namna gani ya kukipata. Lakini kuwe na uhakika, Mulap Farm ni mfanyabiashara wa uhakika, ni waaminifu na hatujawahi kumdhulumu mtu mpaka sasa hivi tunavyoongea. Tumefanya biashara na watu wengi sana Tanzania, mikoa mingi sana, kwa uaminifu, na huwa tunawaambia watu anayekuja wa kwanza ndio anahudumiwa. Inamaanisha nini? Mtu ambaye anayelipa ndio anachochea kuhudumiwa kwa haraka au kuwa wa kwanza, kipaumbele. Kwa hela ya mtu ndio inapomsababishia aweze kupata huduma kwa haraka, kwa sababu watu wengi wanahitaji na hatuna bidhaa nyingi za kutosha. Kwa hiyo yule ambaye anaweza kuwahi anachukua, wengine watafunga foleni, muda mwingine ukitokea au na fursa nyingine ikitokea atachukua, lakini lazima utoe 50%, nusu ya 50% ya bidhaa ambayo umeagizia, lazima. Bila hivyo ni ngumu sana kukuwekea bidhaa au ni ngumu sana uweze kupata hiyo bidhaa, sababu kuna watu ambao watakuja nyuma yako watalipia, na hii ni biashara. Kumbuka sisi tunataka kumuuza mnyama aondoke na asiendelee kukaa shambani akala. Sasa tumejaribu pia na sisi kwa upande wetu kuona namna gani ya ku accommodate ya kuweza ku accommodate ni kuweza kuwapa watu nafasi, fursa watu wengi na kuweza kuona namna gani ya kusaidia watu. So jamani, hivyo nilikuwa nataka ni share na nyie. Kama ni mpya katika channel yetu, tafadhali naomba bonyeza hiyo token ya subscribe, subscribe channel yetu jiunge na familia ya Mulap Farm katika YouTube, na mengi yanakuja na mengi tumeandaa mwaka huu. Yes, mazuri sana tumeandaa. Kwa hiyo naomba endelee kulike hii video iweze kwenda kwa wafugaji wengi ambao wanatazamia au wanatamani kuja kuanza kufuga Tanzania mwaka huu 2024, kufuga nguruwe, bidhaa yetu au mnyama wetu pendwa, nyama yetu pendwa, tunaita nyama yetu pendwa Tanzania. Yes, asante sana jamani, mna wakati mzuri. Cheers. Peace guys.